Fresh.
And on the other side, MONI CENTROZONE pia yupo kwenye Refresh leo pamoja na msanii upcoming, one of the next MVP anaitwa Santana ambaye ameachia kazi yake mpya featuring Moko, MONI CENTROZONE pamoja na Country Boy. Lakini pia aside from that, Santana pia ni mshindi kwenye challenge ya kuimba nyimbo kwa ajili ya Wasafi FM ambayo ilifanyika miezi michache nyuma, that was last year. Lakini pia leo kwenye Refresh amezungumzia impact aliyopata baada ya kufanya wimbo ule wa Wasafi FM.
In fact kile kilikuwa ni kitu kikubwa kwangu. Sijawahi yani tuseme mimi nimefanya sana mara nyingi vitu kama vile, lakini sijawahi kupata impact kama niliyoipata kutokana na ile clip, unajua. Nilipata kwanza kwa mara ya kwanza Diamond alicomment kwenye Instagram yangu, unajua. Ni mtu mkubwa sana, kwa hiyo kufikia sehemu ambapo mtu kama yule anaweza kuona kitu ulichokifanya is a big thing, na ilileta impact. Hata followers tu kwanza waliongezeka, unajua. Yeah.
But also aside from that, amezungumzia kuhusu kolabo yake na Moko, which is MONI CENTROZONE pamoja na Country Boy ambayo wameachia recently.
Kitu cha kwanza kabisa, unajua ukiwa unafanya muziki mzuri hata watu wengine wakubwa wanaona na wanasikiliza, unajua. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu rahisi kwa sababu wao wenyewe ni watu ambao wanajua wametoka wapi, lakini pia wana appreciate uwezo wa mtu. Kwa hiyo sisi tulifanya kwa uwezo wetu, alafu then tulivyowatumia walivyosikiza kitu wakakubali kupress, so haikuwa shida kabisa. Kumshirikisha mtu kuita kibiashara kabisa ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa bongo hii, unajua muziki haujaanza kumlipa underground kiivo kiasi cha kusema kwamba it's a business, lakini pia sio biashara kama biashara kubwa hivyo. Yani lazima tu kuna kuongea fulani ambako at least kwamba bro, naomba unisaidie hapa na hapa na hapa. Yani tuseme kwamba ni walikubali uwezo pia, wakaamua mdogo wetu huyu ana kitu ndani yake tunaona, kwa kusupport kwa namna moja ama nyingine.
Anyways, MONI CENTROZONE, turudi kwa upande wako na tuzungumzie kuhusu Majengo Sokoni Music. Mipango haswa ya lebo hii ni ipi? Je, kuna wasanii ambao una plan ya kuwasimamia na kuwasapoti au ni lebo special kwa ajili yako na kusapoti muziki wako?
Majengo Sokoni Music ni kwanza ni independent label, label ambayo haina manager, haina boss, haina nani na nani. Unavyoniona mimi mwenyewe niko naisimamia mwenyewe na inajitolea kusaidia watu wengine. Umeelewa? Ukiachilia mbali collab kama hizi tunazofanya kina Sentano, kuna mtu kama anaitwa 16 nimekuwa nikimpigia sana kelele, nilikuwa nikimuongelea sana, ana ngoma inaitwa Olurufe, video yake imeshatoka, ameshoot Dodoma. Umeelewa? Na soon tutaendelea kumintroduce, umeelewa, kama moja ya kijana ambaye ana potential kubwa. And of course 16 ni mdogo wake na marehemu SB, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona potential ya muziki ambayo anayo, maumivu ambayo anayo kwa kufiwa na Mez B muda mrefu, na mtu ambaye alikuwa anamtarajia atamsaidia, umeelewa? Na mimi namjua long time, alikuwa kwenye position nzuri zaidi way back, umeelewa? Lakini game ya Dodoma kama inakuwa inamfrustrate kwa sababu yupo kule. Kwa muda huu yupo huku, ana video, anaendelea kufanya interview saizi, tutamuona zaidi Majengo Sokoni, tutaiona akishirikiana na watu tofauti tofauti pia.
Okay, alafu kwanza MONI CENTROZONE, hongera zako. Tunasikia wewe ni baba kijacho. Hivi ungependelea mtoto wa kike au wa kiume?
Kiukweli kuhusiana na swala hilo sio rasmi. Mwenyewe umenisurprise, sijui mmezipata wapi. Umeelewa? Lakini kiukweli mtoto wote ni baraka, mtoto wote baraka, mtoto wa kike zaidi baraka zaidi, mtoto wa kiume baraka zaidi. Kwa hiyo yes, binadamu wote ni sawa.
Alafu vipi kuhusu vikuku? Baada ya zile comments kutoka kwa watu, tutarajie kuona MONI CENTROZONE akivaa tena vikuku?
Tutaendelea kupiga sana yani ili Nikki Mbishi apate tena nyimbo ya kutoa mwakani, kwa sababu tunajua msimu ukikaribia tunapiga kikuku, Nikki Mbishi akidisi ili aingie tena kwenye festival. Kwa hiyo sija.
Refresh.